Na tuanze maeneo ya Nyandarua. Waziri wa usalama wa ndani Kindiki Kithure ameanza ziara za maeneo tofauti humu nchini akiwa kwenye kaunti ya Nyandarua na Laikipia. Bridget Ngana anafuatilia taarifa hii akiwa Nyandarua. Bridget, waziri anasema nini kufikia sasa? Naelezwa hiyo taarifa. Bridget atakuwa akiingia dakika chache kutoka sasa. Asante sana. Tuendelee. Watoto wote watakaozaliwa nchini Kenya hapa nchini hivi karibuni watapewa nambari maalum ambayo itatumika kuwatambua katika mambo muhimu maishani hadi uzeeni au siku za kifo. Kulingana na serikali, nambari hii inatarajiwa kutumika kama kitambulisho miaka ya awali hadi mtoto atimize miaka 18. Kwa sasa serikali ina mpango wa kubadilisha kitambulisho cha sasa cha kitaifa na kuleta kile wanasema kitakuwa na muundo maalum wa kidijitali. Leila Mohamed ana taarifa hii.
Wizara ya Usalama wa Ndani imetangaza kwamba serikali ina mipango ya kuboresha huduma za kuwatambulisha Wakenya katika siku zijazo kupitia nambari maalum inayofahamika kama namba ya kipekee ya utambulisho wa kibinafsi UPI ili kupunguza stakabadhi zinazohitajika kuwatambulisha Wakenya.
And that UPI will only expire at the expiry at death by the holder of that number. In the period between now, when we are launching the UPI, and 18 years from today, when the UPI starts becoming the ID, we have again initiated the policy framework to transit our country to a third generation smart ID, which will involve digital identity.
Nambari hii maalum mithili ya huduma namba inatarajiwa kutumika kama kitambulisho cha kuzaliwa na namba ya usajili wa mtoto shuleni, na kisha baadaye itakuwa nambari ya kitaifa, yani kitambulisho chake wakati wa kupokea huduma muhimu kutoka serikalini.
When they join school, it will be their number in that sector. When they turn 18, it will be their ID number. It will be their NHIF or social, it will be the NHIF, that is the insurance number, and social security number. It will be their number.
Aidha, Waziri Kindiki ametangaza kwamba maombi ya watu 1698 ambao wanaomba uraia wa Kenya yamepitishwa, huku akisema kwamba baadhi ya maombi hayo yalikuwa yamelimatia kwa zaidi ya miaka 5. Waziri anasema kwamba ametoa utaratibu kwa idara husika kuhakikisha huduma hii inapatikana katika muda mfupi iwezekanavyo, ikiwa anayetuma maombi ana stakabadhi zinazofaa na ametimiza masharti yaliyopo.
When I came into office on 27th of October 2022, I found a backlog of applications for citizenship spanning 5 years, 2018, 2019, 2020, 2021, and 2022. And that backlog consisted 1,698 applications for the years I have just cited.
Kuhusu swala la muda mrefu wa kusubiria pasi za usafiri zenye kurasa 32, waziri amesema kwamba mashine ya kuchapisha pasipoti hizo iliyokuwa imeharibika imetengezwa na imeanza kutumika. Vijitabu 50,000 vitakuwa vinatolewa kila mwezi. Wizara hiyo imesema kwamba katika miaka 5 ijayo itaweza kuchapisha pasipoti milioni 10. Leila Mohamed, NTV.